Tumeshinda na Mungu. Shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Na hii ndoto nataka nizungumzie leo. Ukaota ng'ombe wengi au ng'ombe wachache wanakukimbiza mara kwa mara. Ukalala usiku ukaota ng'ombe wanakukimbiza. Hii ndoto sio ndoto nzuri. Ikiwa kundi la ng'ombe wengi au kundi la ng'ombe wachache, lakini tafsiri yake kwa ujumla ni nini? Tafsiri ya ndoto, ukiota ng'ombe wengi au wachache, mmoja wawili zaidi wanakukimbiza, maana yake kuna roho chafu kutoka upande wa mama yako zinakushambulia. Kutoka kwenye asili ya upande wa mama yako zinakushambulia. Uchawi ni uchawi wa mizimu, yaani ni mizimu upande wa mama yako inakufuatilia. Kwa hiyo ukiota idadi ya wale ng'ombe ndio idadi ya mizimu ya ukoo kwa mama yako inakukimbiza. Na ukaota inakukimbiza na kisha ukaota iza ni ng'ombe dume anakukimbiza, au ukaota au ng'ombe anayekukimbiza ni ng'ombe mchanganyiko, hii maana yake ni kuna uchawi ubaya unakufuatilia. Ukisoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Kwa hiyo ukaota ng'ombe ikiwa ni wa kike au wa kiume, maana yake tafsiri yake kuna madhabahu ya kutoka upande wa mama yako inakufuatilia, ya asili ya mama yako. Inawezekana ni mizimu, uchawi, uganga, ushirikina unaotoka upande wa mama yako unakufuatilia. Ni madhabahu inayokufuatilia. Kwa hiyo nini ili ufanye? Lazima uangushe madhabahu, kama vile tumia Waamuzi 6:25. Hapa tunaona Gideoni alikuwa anaangusha miungu ya baba yake. Yeye alitumia ng'ombe kuangusha miungu ya baba yake. Lakini wewe tunatumia damu ya Yesu kuangusha miungu ya baba zetu. Na Mungu wa mbinguni atakusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakutakia kila la heri mwana wa Mungu. Umebarikiwa.